Mheshimiwa Ahmed Shabiby atafuatiwa na Mheshimiwa David Kihenzile, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya mimi kuwa mchangiaji wa eneo hili la wizara yetu ya uchukuzi. Lakini kwanza ni declare interest kwamba mimi ni mfanyabiashara wa usafirishaji. Kwa hiyo leo nitajikita sana kwenye usafirishaji. Lakini kabla ya hapo nataka kwanza, kwa sababu nimeona wabunge wengi wanazungumzia habari ya ndege, reli, viwanja vya ndege. Mimi nataka niseme Mheshimiwa Spika kwamba hivi vyote tunavyovizungumza kwa sasa hivi tunaweza tukaviona tuko kwenye wakati mzuri na tunaenda vizuri, lakini vinaweza visichukue muda vikawa historia, ndege zikawa history, reli, treni zikawa history, kila kitu kawa history. Nilishawahi kuzungumza shirika la ndege, shirika la reli, nilisema yaachiwe uhuru, yajiendeshe kibiashara ili yaweze kujiendesha, lakini naona hiyo haipo. Mimi niko kwenye kamati ya miundombinu. Shirika la reli kwenye upande wa abiria kwa miaka mitatu limepata hasara ya bilioni 23, 25. Lakini ukiangalia ile hasara yenyewe sio limepata kwa ajili labda kuna uongozi mbaya, hapana. Isipo tu kuna mamlaka zingine na serikali yenyewe inachangia kuingilia uendeshaji wa shirika. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo wa juu nje nje unaweza ukajua labda waliomo mle sio wafanyakazi wazuri, lakini ni uingiliaji, hawajipangii mambo yao, mambo mengine wanapangiwa, kwa hiyo mwishowe wanapata hasara. Na nilikuwa namuomba kingine mheshimiwa, nimeona wabunge wengi wa viwanja vya ndege, viwanja vya ndege. Morogoro kuna Mikumi. Morogoro sasa hivi wazungu wanatua wengi. Musa, ndugu yangu yule Musa Mbura anafanya kazi nzuri sana, mkurugenzi wa viwanja vya ndege, ni kijana na mchapakazi na anafanya kazi vizuri sana. Naomba uangalie pale Morogoro sasa hivi wana assembly ndege, hata wabunge mtaka ndege pale zinauzwa za watu wawili, unapangia wewe na mkeo, wanakaa nyuma huko, ziko pale airport ya Morogoro. Kwa hiyo tunaomba uwanja wa ndege, sio tu mnapeleka Njombe, maana nimesikia Njombe unaenda uwanja. Sasa Morogoro hamna uwanja jamani, naomba uwanja. Sasa nijikite kwenye eneo la usafirishaji. Juzi wamekuja bodaboda pale kwangu wanalalamika. Nilikuwa naomba mkurugenzi wa LATRA, najua ni mpya na wafanyakazi wengi wa LATRA ni wapya, lakini nilikuwa naomba msichukue mawazo yaliyopita ya waliowatangulia. Mkichukua mawazo ya waliotangulia mnaleta mizozo. Kazi ya LATRA ni kazi ya kusimamia udhibiti wa nchi kavu. Na tukizungumza hivyo ina maana tuna maguta, tuna bodaboda, tuna magari, tuna treni na kila kitu. Leo hii LATRA nimeona pale Gairo mnachukua shilingi 17,000 kwa mwaka kwa bodaboda. Lakini ukiangalia nyinyi hamumpangii ruti, ruti anatafuta mwenyewe, usiku kucha anahangaika yeye mwenyewe. Nyinyi mnachukua 17,000 tena pamoja na polisi. Mkiangalia hamwasaidii chochote. Hivyo leo niwaulize, nyinyi mmeshindwa kuiambia serikali kutetea taasisi yenu kwamba hawa bodaboda, leseni ya bodaboda ni 70,000 ya kuendesha pikipiki. Ili apate leseni lazima aende akasome chuo 50,000. Kwa hiyo 110,000 bodaboda alipe ndio apate leseni. Halafu dereva wa basi, dereva wa lori na hivyo hivyo. Kwa hiyo gari la miguu minne na ile pikipiki ya miguu miwili leseni yake ni moja, shilingi 70,000. Inawezekana wapi hii? Hichi kitu ambacho hakiwezekani. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha huko hapa. Hivyo kweli mnachukua 70,000 kwenye dereva wa basi, dereva bodaboda, dereva lori. Kwenye bodaboda leo mpaka leo 95% ya dereva bodaboda hawana leseni. Kwa hiyo mnakosa mapato. Kwa ajili mnatunga sheria, mnatunga utaratibu ambao utekelezeki. Bodaboda itakiwa leseni yake isizidi 25,000, isizidi 30,000. Na ndio maana Wizara ya Mambo ya Ndani, wabunge waliona hapa walishauri, ilikubali kwamba faini ya gari 30,000, lakini faini ya bodaboda ni 10,000.
Leo mnafurahia kumgonga bodaboda 70,000 leseni naende akasome 50,000, lakini mmesahau kwamba mnakosa mapato. Mnawapa polisi tu shida ya kukamata kila siku. 95% ya bodaboda hawana leseni. Kwa hiyo nilikuwa naomba mlifikirie. Shusheni, msiweke sheria ambayo watu wavunje sheria. Ukiweka kitu kikubwa mtu anavunja sheria kwa sababu hana hiyo. Halafu naambia mpaka akasome. Mimi kama kuna bodaboda hapa 5% wamesoma wenye vyeti, mimi najiuzuru bunge hapa. Wanaenda wanahonga tu. Wanatoa tu, wale wenye vyuo wanapewa tu 50,000, anaandika cheti, jamaa hajasoma chochote. Tuna mapolisi kata, mainspector, IGP ameweka kila kata. Kwa nini msiwatumie hao watoe semina, watoe vibali, watu wapewe leseni kuliko kwenda kuwasumbua watu kwa kutumia hizo 50,000. Kingine nimesema hii LATRA, nyinyi msiwe TRA, msiwe mnapanga mbinu tu za kupata pesa. Kwenye bodaboda mchukue 17,000, kwenye mabasi yani sasa mnakataa piga debe wa stendi, halafu nyinyi tena LATRA mnaingia mnakuwa piga debe wa mtandao. Sasa mimi sielewi hapa. Maana mmeongeza nauli shilingi 3,000, halafu gari kitoka Bukoba mpaka Dar es Salaam mnachukua shilingi 3,000 tena mnapiga juu kwa juu kwenye ile tiketi mtandao. Mnazikata hela. Mnasema huyu mwenyekiti agent wa tiketi mtandao vendor yule hana shida aina yote. Muunganisheni vendor na TRA, lakini vendor hana shida kwa sababu vendor anachukua shilingi 200 tu. Lakini utakuta basi abiria mmoja anachukuliwa shilingi 3,000 na inakatwa juu kwa juu kwenye tiketi mtandao. Sasa huu hapa ni huu, sasa mmekuwa TRA badala ya kudhibiti watu waangalie bodaboda. Kuna dadangu mmoja alisema pale, angalieni bodaboda, mwape semina bodaboda, mwape. Sasa nyinyi mmekuwa kusanya mapato tu. Hii haiwezekani kitu kama hicho. Lazima mjitafakari, na hasa mkurugenzi mpya, usije ukaleta mzozo wa watu wakagoma wenye mabasi alafu baadaye ukaanza. Maana siku hizi kuna tabia imeanza, na hasa wenzetu wa huko mbele huko. Watu wa Kigoma wanasikia wanampinga mama, mnapagazia wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayeleta sheria, mnayeleta vitu ambavyo havitekelezeki. Watu wa Kigoma au watu wakifanya hivi kwenye haki zao za msingi, na mama hawa wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayempinga mama, mnaweka mavitu ya ovyo ovyo. Nyinyi ndio wapingaji wa mama nyinyi. Na nataka hata mama nisikie huko aliko kwamba wapingaji wako kwake na taasisi zake. Hawa ndio wapingaji wakuu, wanaweka vitu ambavyo havitekelezeki. Ndio kweli huo. Maana sasa hivi kila mtu anataka kusanye pesa ili azitwange. Nyinyi semeni tu leo bunge tuamue hapa, pesa zote, taasisi zote, hizi authority zote, mamlaka zote zinazokusanya pesa ziingie kwanza sijui benki kuu, alafu wapewe kidogo kidogo, kama mtaona hizi sheria zinakuja hizi. Sasa hivi sasa si anakusanya, anapanga plani, tandika. Sisi wabunge hapa ndo tukipata vimshahara kidogo watu mnapiga kelele, hey, hela yenyewe kwa wapi? Watu wanatwanga huko, hela sio mchezo. Huo ndio ukweli. Kwa sababu hizi sheria zote zinazoletwa zilikuja 2019 kwenye awamu ya 5. Watu walitaka kugoma. Tumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu aliita wasafirishaji wote, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, naye yote yakafutwa, yakatulia. Sasa wamemuona mama amekuja, wanaanza kukiangalia kila taasisi, kila taasisi wanaanza kuleta vichokonoko chokonoko chokonoko, Wanamuona labda si mama kwa sababu ni mpole au mama hajui. Mama anafahamu, sisi tunamwambia sasa kwenye speaker tusikie hapa. Waziri mkuu aliliondoa, watu wakatulia. Walikuwa wanataka kugoma, waziri mkuu alituliza mgomo. Sasa tena mmearudisha yale yale ambayo waziri mkuu aliyamaliza. Sasa sijui ni nani mkubwa kati ya waziri mkuu na nyie. Naomba mjitafakari kwa kina. Kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Spika, basi lina maana mimi mfanyabiashara mabasi. Sasa nisipozungumza mambo ya mabasi afu nimo humu ndani, basi nitakuwa mwendawazimu. Kwenye basi wanatoa license LATRA 180,000. Alafu kwenye tiketi wanachaji tena pesa kwa kila mtu, kwa kila abiria. Ukija kwenye malori 180,000, lakini kwenye mzigo hawachaji pesa. Kwa sababu ule mzigo saa nyingine tunalipa baada ya mwezi, ila huku kuna keshi nao wanazipata chap chapu, ndio maana wanatamani kila siku wakusanye ile pesa. Sasa hiyo sio haki. Ukiangalia lori linapewa exemption. Unaweza ukaingiza lori unalipa milioni 15.
Ukiingiza basi moja jipya, ushuru wa TRA peke yake bila wharfage, bila port charge, milioni 102. Ushuru peke yake milioni 100, basi moja. Halipati exemption wala halipati chochote. Sasa mjitafakari kwenye hilo. Lingine mjitafakari kwenye mabasi ya school bus. Mabasi ya school bus mabovu, madereva wabovu. Nyinyi mmeng'ang'ania tu kwenye pesa. Juzi hapa Arusha yameua sasa mara ya pili. Dar es Salaam huko kila siku, kila sehemu. Ukipishana na vile vibasi kinaenda upande, dereva mwenyewe kasuka rasta, yani hata haeleweki yule dereva anatoka wapi. Lakini sijawahi kusikia LATRA mkasimamia habari ya abiria wa school bus. Mmeng'ang'ania tu kwenye sehemu mnazopata pesa. Kule sehemu hamna pesa, nyinyi hampo. Dereva wa basi haendeshi mpaka apimwe kama kalewa, mpaka aweke fingerprint kama ametambulika. Kwenye mabasi mnafanyaje? Kwanza sheria mabasi haya yanayosafirisha duniani haya watoto wadogo wa chekechea ni haya. Sheria ya basi yoyote inayosafirisha watoto wadogo wa chekechea lazima iwe na pua mbele. Engine inakaa mbele, dereva anakaa nyuma. Ili hata ikitokea kugonga inaumia ile engine kule mbele, abiria huku anakuwa. Lakini sasa hivi hapa dereva yuko hapa na mtoto naye cheza cheza na chungulia, yani hata akigonga ng'ombe mtoto anaumia. Ingieni hata mkiingia kwenye Google hapo.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Shabiby, kengele ya pili imeshagonga. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga. Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ngenda ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai lakini ya afya ambayo imetuwezesha tunakutana leo kujadili bajeti hii ya Wizara ya Uchukuzi. Nami nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika mashirika mbalimbali yaliyo chini ya wizara hii, lakini leo nitajikita zaidi katika swala la reli. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Profesa Godius Kahyarara na Naibu Katibu Mkuu Dr. Ali Possi na wafanyakazi wote kwa bajeti nzuri ambayo umetuletea. Mheshimiwa Spika, uwekezaji katika reli ni uwekezaji muhimu sana na uwekezaji ambao utadumu kwa muda mrefu, tukitilia maanani kwamba reli hii tunayoitumia sasa ilijengwa na Wajerumani takriban miaka 100, zaidi ya 120 iliyopita na mpaka leo inafanya kazi. Kwa hiyo tunawekeza kwa kizazi cha leo, lakini tunawekeza kwa miaka 100 mingine ijayo ambayo ninaamini wengi wetu katika chumba hiki tutakuwa ni sehemu ya makerubi na maserafi tukimwimbia Mungu bila mwisho. Kwa hiyo nipongeze sana uwekezaji katika SGR ambao utatuunganisha na Burundi, DRC, Rwanda na Uganda, lakini pia kufufua kwa reli hii ya MGR ambayo ni muhimu, na sasa kuanza kukarabati reli ya Tazara. Na kwenye reli ya Tazara ni muhimu sana tuikarabati ili tuweze kuiunganisha na reli ya Benguela inayotoka Zambia Kapiri Mposhi kwenda Lobito. Na huu ni wakati wa kuanza kujiandaa kuunganisha bahari ya Atlantic na bahari ya Hindi kupitia bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Lobito. Na mimi ningependa tuwe na mkakati wa kuifanya bandari ya Lobito isiwe bandari shindani, ila iwe bandari ya kusaidiana na Dar es Salaam ya kutoa mizigo Latin America na Caribbean kuja Afrika kwenda Asia na kwenda China, kwa sababu yako madini kule Latin America, yako madini Caribbean kama vile bauxite ambayo yanakwenda China leo. Kwa hiyo tuwe na mkakati wa kuigeuza Lobito kuwa bandari rafiki na sio bandari shindani, na tuanze kuwekeza katika Tazara, na tayari wenzetu wanafufua reli ya Benguela inayokwenda Lobito. Kuhusu reli, reli ni kitu muhimu sana, na mimi niipongeze sana serikali kwa kuwekeza katika kufufua reli ya MGR, yani hii reli ambayo tunaitumia sasa waliojenga Wajerumani. Mheshimiwa Spika, ningemwomba waziri aje na maelezo ya kutosha. Mikakati gani ipo ya kufufua yale mabwawa matano ambayo Wajerumani waliyajenga kati ya Kilosa na Gulwe ili kuilinda reli ya kati? Bwawa la Kidete, bwawa la Kimagai, bwawa la Msagali, bwawa la Kidibo na bwawa la Ikoa. Najua bwawa la Msagali limeanza kujengwa na Tume ya Umwagiliaji wa Taifa, lakini tumeambiwa bwawa la Kidete na mabwawa mengine shirika la wizara ya uchukuzi kwa maana ya shirika la reli, wizara ya kilimo na wizara ya maji mtashirikiana. Na mimi ningeomba tuanze haraka na bwawa la Kidete, kwa sababu bwawa la Kidete sio tu linatunza reli, lakini ndio linaozuia mafuriko katika mji wa Kilosa.
Na liendane na ujenzi wa kingo za mto Mkondoa eneo la Magomeni na eneo la Kisaki katika mji wa Kilosa. Na hii itatusaidia pia katika kilimo na uvuvi. Pale Kidete lile bwawa zamani lilikuwa lina samaki wengi sana ambao walilisha mji wa Kilosa, walilisha mji wa Kimamba na walilisha mji wa Morogoro. Na wakati huo tukiwa wadogo palikuwa na treni ambayo sijui kwa nini ilipewa jina hilo, ilikuwa inatoka Dodoma mpaka Morogoro, inaitwa Malaya, na kazi yake moja ilikuwa ni kubeba mizigo hiyo ya samaki kutoka Kidete. Swala jingine ambayo ningependa kulizungumza ni la reli kati ya Kilosa na Kidatu. Fedha zimetengwa kwa ajili ya kukarabati na kufua reli ya Kilosa na Kidatu. Hapa nina maombi mawili. Ombi la kwanza, tufikirie hiki kipande cha Kilosa Kidatu na chenyewe kiwe cha Cape Gauge, ili treni ikitoka Kilosa isilazimike kubadili mzigo Kidatu, iende moja kwa moja mpaka Mlimba, na Mlimba iweze kwenda mpaka Kapiri Mposhi, na Kapiri Mposhi mpaka Durban, na Durban mpaka Walvis Bay. Kwa hiyo ningependekeza tuone uwezekano wa kipande hicho kijengwe kwa Cape gauge badala ya standard, badala ya meter gauge. Na kwa hilo pia tujenge barabara ya lami kati ya station ya sasa ya Kilosa ya SGR pale Kondoa na station ya Kilosa ya MGR, ili iwe rahisi kwa mizigo na watu kutoka kwenye station ya SGR Kondoa na kuja kwenye station ya MGR pale eneo la Uhindini. Jingine ningependa tufikirie sasa, Mheshimiwa Spika, reli itakayojenga kwenda Mchuchuma isiishie Mchuchuma, iongezwe kutoka Mchuchuma kwenda Kidatu kwenda Kilosa. Ndivyo hivyo Wajerumani walivyokuwa wamepanga kuijenga reli hiyo walipotaka kuliendeleza eneo la Ruhuhu Valley kuwa ni eneo la ujenzi wa viwanda. Na Wajerumani walikuwa wameamua eneo la Ruhuhu kuja Kidatu kuja Kilosa lifanane na Ruhr Valley ya kule Ujerumani ambayo ina miji ya Dortmund, Essen, Dusseldorf, Bochum, Cologne. Wajenge viwanda. Kwa reli ile iongezwe iende mpaka Kidatu, iende Kilosa, ili mzigo mkubwa huu wa madini ya chuma, makaa ya mawe, vanadium, titanium, aluminium na rare earth iweze kutoka huko iweze kwenda Kahama kwenye refinery ya Tembo ili tuweze kuyeyusha na kupata meto. Kwa hiyo ningeomba hilo nalo lifikiriwe. Kuhusu hiyo hiyo swala la hapo, Wajerumani walikuwa wamepanga bandari yao kubwa iwe bandari ya Kilwa. Tuanze kufikiria kuifanya bandari ya Kilwa kuwa transshipment port kama ilivyo Salala kule Oman, na tuanze kufikiria kujenga reli kutoka Kilwa iungane na Kidatu, iungane na Kilosa, kutoka Kilwa iende Mbamba Bay, na wenyewe Wajerumani Mbamba Bay waliita Sphinx Hafen, ili bandari hizo zifanye. Na katika hilo swala la reli, ningependekeza pia tujenge reli kutoka Dumila Dakawa kuja kuunganisha na stesheni ya Mkata, ili kuunganisha viwanda vya sukari vya Kilombero na viwanda vya sukari vya Kilosa na viwanda vya sukari vya Mtibwa. Mheshimiwa Spika, tuigeuze reli hii kama ilivyosemwa iweze kubeba mizigo ya ndani. Na kwa sababu muda hautoshi, naiomba wizara, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu Profesa Kahyarara, mje Kilosa tuone jinsi ya kufanya Kilosa kuwa ni mojawapo ya maeneo ya kuzalisha vitunguu, kuzalisha mboga mboga mnazoziona barabarani Dumila, ili sasa treni iweze kuchukua mizigo hiyo ya nyama, ya vitunguu, ya mboga mboga kwa ajili ya matumizi ya ndani, lakini pia kwa ajili ya matumizi ya nje. Sasa Mheshimiwa Spika, nije kwenye suala la Air Tanzania na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sote tunafahamu shirika la ndege la Afrika Mashariki lilivunjika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 katika hali iliyokuwa ngumu sana, na tukafanikiwa pilot mmoja kurusha ndege moja tu ambayo ndio ilikuja, na baada ya hapo tukawa hatuna ndege. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 31 Machi mwaka 1977 akisaidiwa na waziri wake aliyemwamini sana Amir Habib Jamal, walianzisha shirika la Air Tanzania Corporation, na likawa na ndege mbili za Boeing 737 Kilimanjaro na Serengeti, likawa na ndege 4 za Fokker Friendship na ndege mbili za Twin Otter. Shirika letu la ndege limepita katika vipindi mbalimbali, lakini sasa tena limefufuka na limeanza kukua. Tayari muamana kwa maana ya reliability ya ndege za huduma za reli zimeongezeka, na hii imeweza kujenga itibari, yani trust ya shirika la ndege. Mwaka huu ni mwaka wa 60 toka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iundwe. Mwaka huu ni mwaka wa 25 toka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofariki dunia, ingawa amegoma kufa. Mimi napendekeza serikali, ndege yetu kubwa ya Dreamliner ambayo haijaja tuipe jina la Julius Nyerere, kazi iendelee.
Kwa kuenzi muungano wa miaka 60, lakini kumpa heshima baba wa taifa ambaye miaka 25 iliyopita Mwenyezi Mungu alimchukua lakini yu hai. Na kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, hatutakuwa wa kwanza. Shirika la ndege la Afrika ya Kusini, ndege yao kubwa kuliko zote ya Airbus A340-600, mwaka 2003 Mandela alipofikisha miaka 85 waliipa jina la Nelson Mandela. Kwa hiyo ndege hii ipewe jina la Julius Nyerere, kazi iendelee miaka 60 ya muungano ili kumwenzi baba wa taifa. Na hiyo tutakuwa tumeungana na wenzetu ambao pia wamempa baba wa taifa heshima kubwa, mojawapo ikiwa ni nchi ya Guinea. Nchi ya Guinea imekipa chuo kikuu katika mji wa Kankan Guinea jina la Julius Nyerere University. Na sisi tuna vyuo viwili vya Julius Nyerere, tuna chuo cha Julius Nyerere Guinea, lakini sasa tuwe na ndege ambayo itaruka katika anga ikibeba jina la mtu huyu ambaye miaka 60 aliunda taifa ambalo leo ni taifa na sio mkusanyiko wa makabila, na leo ni nchi yenye heshima, nchi inayojivunia na imeweza kumtoa rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii. Na wakati wa huu wa utawala na uongozi wa Samia Suluhu Hassan, ndege hiyo tuipe jina la Julius Nyerere, kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja, lakini niombe kiwanja cha ndege katika mji wa Kilosa. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.